Vifo vipo, alikufa Yesu,
Msalabani.
sisi wenyewe tutakufa tu. Kwa hiyo sidhani kama ni imani za kishirikina au nini, nadhani ni mipango ya, lakini ndio hivyo tulikuwa tunawasiliana. Siwezi nikampigia simu eti na shida fulani au nimekwama hapa asinisaidie.
Yes, kama ambavyo tunafahamu kwamba matukio mazima ya msiba tunaendelea kuwaletea updates na breaking news ambazo zinaendelea hapa msibani. Siku ya kesho ndo mazishi yatafanyika ya marehemu mama yetu Grace Mapunda almaarufu kama Tessy wa Huba. Na unayemwona mbele yako ni msanii wa kuimba ambaye amekuwa karibu sana na marehemu huyu na aliweza kumsupport kwa asilimia kubwa sana. So, anaenda kufahamu vitu, unaenda kumsikiliza vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja au nyingine aliweza kumsupport na kumsaidia maisha akaenda kufikia, especially kwenye sekta yake nzima ya muziki. Kiufupi, marehemu alikuwa na roho ya ukarimu na ndio maana pengine aliweza kuwasaidia vijana na vitu vingine kama hivyo. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe mandugu, kama hujasubscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Brother kama brother, uko poa?
Yes, niko poa kabisa.
Marehemu, msiba ulikukuta ukiwa wapi?
Msiba wa marehemu ulinikuta nikiwa studio dakika za mwisho. Nilikuwa nafanya ngoma moja ambayo ipo kwenye EP, ni ngoma ya tano nadhani, ngoma ya mwisho.
Umetuambia pia kwenye hiyo, I mean kwenye hiyo pia na nini ambayo ulikuwa unafanya preparation ya kuja kuiachia, alikupa support. Alikupa support ya nini marehemu?
Yes, mchango wake mkubwa upo hapo nyuma, ni masuala ya studio, lakini mbali na studio kusimamia mpaka hiyo EP inatoka, na baadhi ya video za ngoma baadhi ambazo zitakuwepo kwenye EP.
Kufa kwake au kufa, I mean kumpoteza kuna kuathiri wewe kiasi gani kwenye upande wako wa muziki?
Kwa kweli kumeniathiri pakubwa sana kwa sababu EP yenyewe bado haijaisha na ndo kama hivyo msiba umetupata. Kwa hiyo bado itabidi nitumie nguvu kubwa sana kumaliza EP. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kwanza kabisa nikupe pole sana, nadhani ni kitu ambacho pengine unaumizwa nacho, una feel vibaya na ni vitu vingine kama hivi.
Sana sana.
Unahisi maumivu haya yatakuja, ili pengo litakuja kuzibika kwa upande wako kwa namna moja au nyingine, au unaona kabisa umepoteza mtu ambaye pengine utakuja kumpata wakati mwingine?
Ndio, watu wa muhimu wapo, lakini nadhani siwezi nikasema pengo lake litazibika, ila kikubwa nimempoteza mtu muhimu sana. Nimempoteza mtu muhimu sana. Ingawa watu wa kutoa support wapo wanaendelea kutoa, lakini yeye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wangu ambao naufanya. Yeye kama mama yangu, kama ndugu yangu, kama jirani yangu.
Okay, kwa tafsiri hiyo ina maana wewe ulikuwa unaona kama ni bosi wako au ni mlezi wako, yaani ulimklasi vipi? Au ni maza tu bi mkubwa ambaye ana roho ya ukarimu? Ulikuwa unamklasi vipi?
Hapo siwezi nikasema nilikuwa namclassify kama bosi wangu, lakini ndio hivyo, mchango aliokuwa anachangia ni mkubwa kwa sababu ya majukumu nadhani ya mimi na yeye, lakini ndio hivyo tulikuwa tunawasiliana. Siwezi nikampigia simu eti na shida fulani au nimekwama hapa asinisaidie.
Nimeona ina maana yeye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movies, lakini wewe pia ni msanii wa Bongo, I mean unaimba.
Ndio. Yeah.
Lakini kwenye mahudhurio ya wasanii tumeona wamehudhuria zaidi Bongo Movies kuliko Bongo Flava. Ina maana huo ushirikiano umekuwa ni mchache kiasi hicho, ingawa marehemu alikuwa anapenda Bongo Flava.
Ndio alikuwa anapenda, na nadhani hapo ni mambo ya organization tu, ila ushirikiano bado upo na vikao vinafanyika na huwa watu wanatokea kwa moyo wote, sema ndo vile organization tu nadhani ilikuwa imekaa vibaya kwenye baadhi ya vikao, ndo maana ile Bongo Flava walifika wachache upande wa wanamuziki.
Kwa maana hiyo, labda wewe ulikuwa karibu kidogo na marehemu, labda ni nini ambacho alikuwa anasumbuliwa nacho sana ambacho unahisi labda kimepelekea mpaka umauti umemkuta? The way ambavyo ulikuwa unaishi naye, labda kwa sababu tunafahamu magonjwa ya watu wazima, kuna pressure, kisukari, BP na vitu vingine. Labda kuna magonjwa gani ambayo pengine kwa sababu ya umri alikuwa yanasumbuliwa nayo? Kwa sababu watu wamezungumza kwamba ni nini kama nani, wamezungumzia ni ugonjwa unaosa limonia, kwamba amefariki kwa sababu ya limonia. Labda kuna kingine zaidi ya hicho ambacho ulikuwa unakifahamu, labda kipo nyuma carpet.
Hapo nadhani hata high blood pressure nayo imechangia.
Kwa hiyo it means ni ugonjwa ambao pengine amekuwa nao kwa muda mrefu kidogo.
Limonia ni limonia kwa watu wazima kidogo inakuwa ni tabu, labda kwa watoto. Ila nadhani kwa yeye ni high blood pressure.
Maneno gani ambayo labda unakumbuka kutoka kwa marehemu na alisha kukwambia au alisha kukushauri na vitu vingine? Yaani moments gani ambayo unaikumbuka sana kutoka kwa Grace Mapunda almaarufu kama Tessy?
Kweli kauli naikumbuka, alikuwa ananiambia usiache kufanya, haijalishi watu wanapenda au hawapendi. Kuna siku moja watakuja kuelewa tu kinachofanyika ni nini. Kwa ndo na mimi naishi humo, sikati tamaa, mpaka kipenga kimalizike.
Pole sana. Mazishi ni siku ya kesho. Unatamani mambo gani yasitokee kwenye mazishi? Kwa sababu kwenye mazishi kunakuwa na vitu vingi, maneno, kashfa, dharau, matusi, kejeli na vitu vingi. Unatamani vitu gani ambavyo visitokee? Unatamani vitu gani upendi vitokee kwenye siku ya mazishi, siku ya kesho?
Vitu ambavyo sipendelei vitokee, tunamuomba Mungu atutegemei vitokee. Lakini isitokee mifarakano, watu wazike kwa amani, msiba uishe, tumzike mama yetu akapumzike, basi.
Mtazamaji, ni vitu ambavyo pengine utaendelea kufikiria mara mbili mara tatu kwamba ni vitu gani ambavyo vinaendelea na ni moments gani. Ni msibani ambapo pengine marehemu amekuwa, I mean, amewagusa watu wengi sana. Nimemwangalia Ben Kinyaia, ni mtu ambaye alikuwa anacheza naye mara nyingi sana, na ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na marehemu kwa maana kwa namna moja au nyingine. Labda ulisha kupiga naye labda story, kwa sababu ni mtangazaji pia, kwamba namna ya kukupush usogee hapa na pale.
Hapana, sijaipiga naye story, ila nadhani hayo mambo yangefuata baadaye, lakini ya Mungu mengi. Ndo kama hivyo, riziki yake imeisha, kamchukua.
Unaona connection gani ambayo pengine marehemu labda alikuachia? Ukiachana hivi vitu vyote, yani connection ya kukutanisha na watu wengine, labda ni connection gani ambayo alikupa na unaona hii connection itakusaidia hata kwa baadaye?
Connection zipo, alinikutanisha na kaka mkubwa mmoja anaitwa XP. Nilikutana naye, nadhani hapo nikimaliza mambo yangu ya huku, mambo yatafuata mengi.
Yataenda vizuri sana. Ni nyimbo gani sasa hivi labda umeshaimba, labda kwa mtazamaji kwa namna moja au nyingine, labda ajue namna ya kuguswa na wewe, labda umeshatoa nyimbo ngapi, labda unaweza labda au umeshatoa nyimbo ya maombolezo ya marehemu na vitu vingine?
Hapana, bado sijatoa, bado sijatoa. Na uhakika itafuata, ila nyimbo zipo, kuna nyimbo inaitwa Wewe, kuna nyimbo inaitwa Forever, kuna Cypher, hizo za mahaba, kuna kwa ajili ya Masela, kuna Cypher hizo zipo, ukiingia mtandaoni unazikuta.
Zote za mahaba hizi. Saifa. Saifa unaweza ukatuimbia kidogo tuweze kuipata Saifa ni nini, au kidogo bado na majonzi hauwezi kwa sababu kwa ajili ya Masela na Imani ni nyimbo ambayo ina motivate jamii kiujumla direct. So na imani ukiimba huenda labda ikawa inatugusa, labda kipande ambacho unaona hichi Masela ukisikia hata sasa hivi kwetu na maombolezo, lakini so far
Yeah, next time.
kweli.
Next time, yeah.
Pole sana, ni maisha na nadhani nyumbani kabisa ni wapi, labda ili labda huku da ulikuja tu kazamia, nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani kabisa ni Mbeya City. Kwa Wanyakyusa pale.
Nyumbani kabisa ni Mbeya. Kwa hiyo Mnyakyusa pia.
Ndio. Ndio.
Wanyakyusa kuna matajiri kule. Unaona ndugu zake na kina Lugumi ni.
Madoni wapo. Madoni wapo.
Labda kwa majina labda ujitambulishe ili labda kama watu wanataka kukuona kwenye hizo platforms zingine waambie ili waweze kukupata by the way.
Kwenye platform napatikana kama Disease Jeka, ukiandika Saint wa Padua unanikuta kwenye platform zote, Audiomack, YouTube.
Senti wa Padua. Mtu mwingine Vingereza sio sana. Tupe spelling kwa sababu senti, kuna senti ya C, kuna senti ya S. Tupatie spelling hapo ili mtu aweze. Msikilizaji, make sure unasikiliza hapo.
Hiyo ni Saint ya Mtakatifu, inakuwa ni Saint, Y inakaa peke yake, afu mwishoni unamalizia Padua. Au ukiandika Disease ya Kiswahili ile unanipata.
Unatamani upate kitu gani kutoka kwa watu wanaokusikiliza wakati huu, ikiwa ulikuwa karibu na marehemu na marehemu ambaye pengine alikuwa anakusaidia ametoweka? Unatamani upate kitu gani? Unatamani upate support gani kutoka kwao pengine?
Waendelee kusupport tu mziki mzuri. Wasanii wapo underground, kuna mziki mzuri, sio mainstream tu. Kwa wasupport underground artist, waendelee kuwashika bega, ili tufike pale.
Unaona nini? Tumeona mtangazaji wa pale Wasafi ameweza kufariki, msanii ameweza kufariki. So ni msimu kama wa mwisho wa mwaka. Kuna maneno mbalimbali watu wanazungumza na kudai kwamba pengine ni kafara za mwisho wa mwaka, kama ambavyo waga watu wanakuwa na imani zao. Unahisi hivi vifo vipo tu kawaida au kuna imani fulani ambayo pengine zinahusika zinapelekea vifo vinafuatana namna hii?
Vifo vipo, alikufa Yesu, sisi wenyewe tutakufa tu.
Msalabani.
Kwa hiyo sidhani kama ni imani za kishirikina au nini, nadhani ni mipango ya Mungu. Mungu akikuita njoo lazima uje.
Okay, fine. Mtazamaji, hope umepata picha na hapa ni Msibani. Make sure umesubscribe. Bye bye.